Kama ndio mara ya kwanza unatembelea chaneli hii ya SK News, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tutakazokuwa tukiziachia kiganjani kwako. Na leo ni kualike kutazama story kuelekea hapa visiwani Zanzibar. Kama ambavyo unafahamu, malalamiko makubwa ya wananchi ni juu ya kuongezeka kwa bei za bidhaa, huku wakilalamikia serikali kuhusiana na hali hiyo. Bana, katika hilo Tume ya Ushindani Halali wa Biashara iko kazini na tayari inaendelea kutekeleza wajibu wake, ambapo hadi hivi sasa tayari wafanyabiashara zaidi ya 20 wamekamatwa na tayari serikali imeshapiga faini zaidi ya shilingi milioni 15.
Tume ya Ushindani Halali wa Biashara kwa mujibu wa sheria namba 5 mwaka 2018 kifungu namba 5 mabano C kimeipa mamlaka tume jukumu la kusimamia na kupanga bei elekezi kwa bidhaa zilizodhibitiwa na serikali. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na tume ni kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali ikiwemo Unguja na Pemba kwa lengo la kuhakikisha bei elekezi inafuatwa kama zilivyotangazwa na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Katika ukaguzi huo tume imebaini jumla ya wafanyabiashara 20 ambao wamegundulika wamekiuka bei elekezi kwa bidhaa muhimu na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kuwafungia kwa muda na kupewa adhabu ya faini kwa makosa yao. Kiasi cha shilingi milioni 15,100,000 zimelipwa kama faini kwa waliokuwa wamekiuka bei elekezi. Na bei, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali mpaka sasa haijaweka mfumo wowote wa uagiziaji wa bidhaa kwa wafanyabiashara. Serikali imetoa ruhusa kwa biashara kadiri ya uwezo wao, ila kufuata taratibu zilizowekwa. Kwa mujibu wa sheria namba 5 mwaka 2018, ushindani halali wa biashara monopoly ni kosa chini ya kifungu namba 48 cha sheria hiyo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.